Ni kifusi, unasema utatumia marine board, iko wapi? Umeiweka wapi? Mkanionyeshe. Marine board umesema utatumia ziko wapi? Hazijaletwa bado.
Zitaletwa mheshimiwa.
Na nani
Nimeshaziagiza jioni hii, kuna stock ya vifaa inaingia jioni hii.
kifusi kinaanza kuja lini? Maana mimi unajua tarehe 16, narudia, mwezi wa 8 2017 nimetoa bilioni 3 milioni 939 kwa ajili ya hii kazi. Na nimetoa hizo fedha kwa sababu ya changamoto kubwa ya udahili katika fani za afya, na ile hospitali pale ile imekamilika kufundishia. Wanafunzi wanahitaji madarasa na ndio tumewapa nyie sasa mjenge. Sasa kazi ni kwenu kwa kweli, sababu nyinyi ni taasisi ya umma. Kama mmeamua kumwangusha rais wenu, mimi siwezi kuwasemea, lakini hali kama hii kwa kweli inakuwa haipendezi, haipendezi hata kidogo. Yaani hakuna hata kitu ambacho kimeshafanyika. Yaani angalau mimi ningetegemea nikute maroli hapa ya nani kifusi, hata matofali yenyewe ya kujengea kwapi? Si unajua hiyo site mobilization ni 3 months. Fedha zipo tu, hata kama zimekaa fixed deposit zimeshazalisha ngapi? Kwa kweli hili swala katibu mkuu inabidi aliangalie vizuri, sio tu kutoa fedha. Lazima akitoa fedha ajiridhishe kama zinafanya mambo. Na je, sasa kuna hela ngapi za wizara zimekaa nje? Maana hii ni project mojawapo. Lakini je, kuna project ngapi ambazo zimelala kama hizi? Hili jambo halipendezi hata kidogo. Na tangu nimetoa fedha kuna miezi 3. Kwa hiyo angalau hata ningekuta labda vifaa ile umeshaviweka site.
Labda hilo mheshimiwa, ni swala ambalo pia ofisi linalifahamu kwa sababu sisi huku ni watekelezaji na ili tufanye utekelezaji wetu, ofisi lazima itu facilitate. Kwa hiyo
Okay, sawa basi nimeshakuelewa, maana mimi nilikuwa nimekuja sikuwa na taarifa kama kuna matatizo kwenye ofisi yenu. Nilikuwa nakuja kuangalia miradi yangu kama ambavyo nimetoka sehemu nyingine na nimekuta majengo. Lakini sasa kwa sababu unanipa taarifa kwamba kuna matatizo kwenye ofisi yenu, basi nitawasiliana na viongozi wakuu wa ofisi yenu. Of course nilikuwapa tu taarifa muda mfupi kwamba nakuja huku, lakini kwa sababu nimekuwa napita kwenye miradi yangu mingine nikaona na huku nifike, basi tutaangalia tatizo liko wapi. Lakini wewe kama msimamizi wa mradi lazima uhakikishe na ushauri ofisi, kwa sababu sio tu kwamba ofisi, lakini hela za kuwalipa watu, hata kuleta watu, hata ukitaka 500, 600, fedha zipo. Bilioni 300 na milioni 900 sio hela ndogo. Kwa hiyo hata na wewe una nafasi yako kama msimamizi wa kazi pia, hata na kuishauri ofisi ili kazi iendelee, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini tunakuja kipindi cha masika, mahali palivyokaa hivi, masika ikija tutarudi nyuma. Kwa hiyo kama mwenye mradi ambaye nataka mradi uende, baadaye kutakuja kisingizio kwamba tumerudi nyuma kwa sababu mvua zinanyesha, tunajua zinakuja. Kwa hiyo muongeze kwa kweli kasi ya kazi, na hayo matatizo mengine unayosema ya kiofisi, kwa sababu katibu mkuu ndio ambaye ameingia mkataba na katibu mkuu wangu ndio amelipa hizi hela bilioni.
sawa mheshimiwa.